Kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na Jeshi la Ukombozi la Watu wa China, Mkuu wa Majeshi nchini Jenerali Jacob Mkunda amezindua rasmi mazoezi ya medali ya kivita katika chuo cha mafunzo ya jeshi kilichopo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Katika uzinduzi huo amemkabidhi bendera mkuu wa jeshi la nchi kavu Meja Jenerali Fadhili Nondo kama ishara ya uzinduzi wa mazoezi Amani na Umoja ambayo ameshirikiana na kamandi ya nchi kavu, majini na angani.
To cement our military cooperation, several joint military exercises between the two armed forces have been conducted. This includes Exercise Transcend 2013, Exercise Surpassing 2014, and Exercise Transcend 2023. Apart from the strengthening our cooperation, the exercises have been elevated our knowledge and skills pertaining various aspects of military in nature. This year's exercise is more than previous exercises, as it marks 60 years of coming together of our two forces. It further signifies the various challenges the two friends have faced and triumphed.
共同提升联合军事行动能力，共同深化军事交流合作，共同为维护国际秩序、地区和平作出贡献。
Uzinduzi huo pia ulienda sambamba na zoezi la kutembelea zana ambazo zitatumika katika zoezi hilo ikiwemo vifaru na baadhi ya vifaa vingine. Mtazamaji, tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram, andika Pwani Media News. Pia bonyeza alama ya subscribe hapo chini, like, share na kukomenti. Kutoka hapa wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.